Pole sana mwenyekiti. Baba hayupo, amesafiri.
Amesafiri? Amesafiri kuelekea wapi?
Yuko Muleba kwenye kongamano la Injili.
Muleba hii ya mkoa wa Kagera? Adela amekwisha.
Ila haina haja ya kuwaza mwenyekiti, kwa sababu kongamano lenyewe ni ilikuwa ndani ya siku 7 tu, na leo jioni hii ndo wanahitimisha. Hivyo kama ulikuwa na shida naye sana, unaweza kumpigia simu ili aweze kurudi jioni hii na ndege.
Afu kweli Neema, unajua umenifumbua kitu kizuri sana. Lakini kuna hii namba inaishia 61. Maana nimejaribu kuipigia sana, mara inatumika, mara haipokelewi.
Apokei. Hiyo namba huwa anayo katibu wake. Basi naweza nikakupatia namba nyingine ya familia ambayo tukipiga ndio huwa anapokea haraka.
Sawa Neema, namba unitajie.
06
06
82
82.
Kago amenifurahisha sana.
Kalulete. Unajua nilikuwa siamini kabisa kama kikaragosi anaweza kufanya haya mambo. Aisee, yana hapa na furaha vilivyo. Nimeamini ule usemi wa kwamba wembamba wa reli treni inapita. Nimefurahi mno, yaani tena sana sana. Kalulete, yaani naona ushindi ule tunaenda kunyakua. Tunaleta kwenye kiganja chetu mara moja. Tunashinda si eti? Si eti Kalulete?
Hatujashinda bado. Tutashinda madam, endapo tutafika kesho asubuhi kabla yule jamaa hajakutana na yule mchungaji. Lakini kwa sasa tunatakiwa kujiandaa vilivyo sana kwa ajili ya lile tambiko la kesho asubuhi. Yamkini umenielewa. Hapa tunachokihitaji mama ni kuku mweupe, picha ya kwako wewe na Adery na yule binti yake anatakiwa awepo kwenye hilo tambiko, maana huyo Kase ndiye tutakayemtumia kukuunganisha wewe na Adery.
Kalulete, unajua mimi najiuliza sana. Umesema kuna tambiko unataka kulifanya kuhusu Adery. Lakini sasa najiuliza hivi, yani utafanya kitu gani mpaka mimi nirudi tena pale? Unajua nina shauku sana kujua hilo jambo, kwa sababu Adery alikuwa ananichukia sana, na mpaka sasa hivi Adery mimi ananichukia mno, hanipendi, hataki hata kuniona. Sasa ndio hivyo najiuliza, yani nina shauku ya kujua hili swala, utafanya fanyaje mpaka mimi nirudi pale, yani nikae anipende mpaka nitavyotaka mimi kuondoka pale nyumbani kwake. Eti Kalulete, niambie basi nielewe. Unajua mimi sana njia panda mwenzako, sielewi.
Na malenga malenga na malenga, umemwona huyo Nyita? Madam, hicho unachotaka kukifanya ni surprise kwa sasa nimekuandalia, ila utakwenda kufurahi tu baada ya kumaliza hilo tambiko. Kwa hiyo sikwambii kwa sasa, nimekuwekea kama kazawadi ka surprise kama wazungu wanavyokatumia, ila utakwenda kufurahi na kuenjoy kwenye hili. Mimi ndo mwana wa Kalulete Mwamba Nyita.
Jamani, huyu kunguru kaninyea na hani mavi ya kunguru kabisa. Kunguru sasa hivi anakunya poda.
Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie Kuwalea wana wabaya.
Hey, basi ni ukame. Sasa hapa hakuna haja ya kwenda nyumbani kupumzika, maana mwanamke yule ataanza kupiga kelele, watoto watasumbua, mara sabuni imeisha, mara unga umeisha, mara chumvi hamna. Sasa hapa bora nitafute kabisa sehemu ya kulala, nitafute roji nipumzike. Nikishapumzika, pasta tu akifika atanipigia simu. Kwa akinipigia simu tu tutaenda kumaliza hilo tatizo. Bora niende roji. Ila hii imenistapisha. Kunguru anakunywa poda.
Lakini madam, kitu nachotaka kukwambia, omba sana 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 mizimu ya kina Banzi wa kina Kinole waweze kusimama kwenye hili. Kagu endapo atashindwa kumzuia yule kijana, madam, nitakuwa sina njia nyingine ya kuweza kukusaidia. Utachoweza kukifanya wewe ni kurudi tu kijijini mama, ukalime. Nimekuja huku kwa dharura tu, maana nimewaacha wagonjwa wengi sana huko Mzinga wananisubiri mimi. Omba sana mizimu ikusimamie kwenye hili. Hata mimi pia napenda wasimame kwenye jambo lako vizuri sana madam. Nyita, Nyita. Narudia tena na tena na tena, endapo tukashindwa kukusaidia kwenye hili tena, madam, jiandae tu kesho urudi nyumbani ukalime, maana tutakuwa na njia nyingine yoyote ya kuweza kukusaidia wewe. Tutainua mikono na kusema Nyita.
Yaani kwenye maisha kuna vitu sijawahi kuviona. Yaani kunguru anakunywa poda. Poda. Hebana hii. Ila kaninyea vibaya mno. Ila nashukuru Mungu nimejifuta, sasa hivi niko vizuri. Jamani, kumbe hapa kuna roji. Mbona napita sana huu mtaa, sijai kuona hii loji. Juzi tu nimepita hapa. Halafu loji nzuri sana. Jamani. Na huyu aliyejenga hapa, mbona hajaja kuchukua kibali ofisini kwangu? Labda atakuwa alimwagiza mtu. Ila watu wana hela. Watu wana hela sana. Yaani siku mbili tu tatu mtu ashaumua mjengo kama huo wa roji. Tena yani gorofa. Halafu Kigalago ameandikwaje pale? Kikalagosi Guest. Au Kigalagosa la huyu Kikalagosi atakuwa na hela sana huyu. Sasa bora nipumzike kwenye hii roji mpya. Ile guest imenishangaza. Ngoja nikapumzike.
Alumba ardhi na mbingu, yaloyumba shida. Alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha.
Karibuni.
Niliamka bila
Asante.
Asante. Kijana, unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Okay, sawa. Sasa mimi ni kamanda mwenzako, lakini tumetofautiana tu vitengo. Mimi nalinda kanisani, wewe una protect street. Lakini wote ni jeshi, jenga taifa.
wabaya binadamu.
Ah.
Basi nimeshakukumbuka. Wewe si ndo unalinda kwenye kanisa la Pastor Monela pale?
Tawile.
Okay, nishakukumbuka. Ila mnanitisha ujio wenu wa kuja muda kama huu usiku sana, saa 6 hii. Shida nini?
Kamanda, samahani kwa usumbufu. Tumekuja kumuulizia mwenyekiti. Labda tunaweza tukapata taarifa zake kwako, maana haonekani. Mara ya mwisho ni leo jioni alikuja nyumbani na alikuwa na shida.
Aya baba, nashukuru sana. Pole pia na uchovu. Aya, asante sana baba. Hapa nipo na Neema. Aya, asante baba. Nimeongea na mzee, kanielewa. Na amezungumza pia kwamba kwa sababu ya jambo langu hili anapanda ndege hii jioni. Kwa hiyo nadhani kutoka Muleba mpaka hapa nadhani ni masaa 3 tu. Na amesema pia akifika tu tunaongozana moja kwa moja hospitali kufanya maombi. Kwa hiyo ni 90% swala langu kukamilika usiku wa leo. Na mzee hivyo akifika hata kuja hapa nyumbani moja kwa moja tutaongozana hospitali kumfanyia maombi rafiki yangu Adery. Hivyo Neema, nakushukuru sana kwa hekima yako. Na nikiwa nazungumza na wewe namuona baba yako kabisa, hekima yake kama wewe. Hongera sana, maana huu ushauri ulionipa nilikuwa sijaufikiria kabisa, maana akili yangu ilikuwa ishafika mwisho na kuelekea kushindwa. Asante sana Neema.
Basi sawa mwenyekiti, usiwe na wasiwasi. Mimi na imani baba atakaporudi kila kitu kitakuwa sawa. Mtaongozana mpaka huko, pia atamfanyia maombi huyo mtu wako na Bwana Yesu atamtendea miujiza, kwa sababu kuna watu walikuwa na matatizo hata zaidi ya hayo ya ndugu yako, lakini baba alipoombea na kuwagusa walifunguliwa. Kwa hiyo na imani hata huyo ndugu yako pia atafunguliwa usiku wa leo.
Amina, amina sana Neema. Na mimi pia nimechoka sana. Nataka niende nyumbani nikaoge, maana nina masaa 4 tu ya kulala. Nikalale nyumbani hivyo nitulize akili yangu. Mzee akifika tu tuelekee kufanya maombi. Nadhani ili jambo litaenda sawa. Kwa Neema, ngoja niende nyumbani nikalale kidogo.
Basi sawa. Baba amefika, lakini yeye haonekani, na tumeenda mpaka nyumbani kwake, lakini mke wake amesema kwamba hajarudi tangu jioni. Pia tumeenda mpaka katika ofisi za serikali za mitaa, pia hayupo, na simu yake tumepiga sana, lakini hapokei. Hivyo tukaona tuje tumuulizie hapa kwako, maana baba ana miadi naye muhimu sana. Kuna mgonjwa anatakiwa kumuombea usiku huu wa leo.
Alikuja nyumbani kwangu jioni ya leo na niliongea naye sana hapa nyumbani na alikaa kama nusu saa hivi, lakini kwenye maongezi yetu aliniambia kwamba akitoka hapa nyumbani kwangu anaelekea kwa Pastor Monela ambaye ni nyumbani kwenu wewe Neema, kwa sababu kuna vitu tulikuwa tunaviongea. Sasa mnavyoniambia kwamba haonekani alafu ni usiku, ndo hapo mnakuwa mnanitatiza. Basi ngoja mimi nijaribu kumpigia kwenye simu yangu hapa tuone kama atapokea au la.
Naona simu inaita tu alafu inakatwa. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Sikia. Huyo bwana hakuna haja kumpigia simu ovyo ovyo. Mimi nishajua alipo. Ndio nishangaa nini? Huyu vipi huyu? Nisikizeni kwa makini. Mimi ni mtu mzima. Ejigo wazungu wanasema. Mimi kwa macho yangu ya kinyama nikimtazama katika ada zangu naona kabisa huyu tunamtafuta mwenyekiti kuna sehemu kafungiwa. Tena amefungiwa na katoto cheupe kizuri kibichi. Yaani hapa tulipo sisi tunamtafuta usiku wa manane, yeye kakaa tu anakanda mabega pap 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 na mtoto wa kitanga pap.
Wewe. Yaani si naongea swala la serious hapo, unaanza kuleta masuala ya utani. Yaani hili ni tatizo. Baada tuje hapa tulijadili, unaanza kuniambia masuala hapa hapa. Sasa mimi nakuelewa nini? Alafu mwenyekiti hizo habari hana kabisa. Mimi nimefanya naye kazi muda mrefu. Yaani hayo mambo hana kabisa masuala ya wanawake.
Sawa. Mimi naongea vitu vikubwa, vitu vyenye IQ. Mbona kama mimi sina akili. Haya, zungumzeni hapa. Tumalize mjadala.
Samahani kamanda, hivi unafahamu hiyo hospitali ambayo amelazwa huyo mgonjwa? Ili baba aende akamfanyie maombi, isiwe haja tena ya kumtafuta mwenyekiti. Maana mgonjwa alisema ana hali mbaya sana.
Kusema kweli Neema, sifahamu kabisa hospitali aliyokuwepo huyo mgonjwa. Maana mwenyekiti huwa akijaga nyumbani ananipaga tu hizo story kwamba kuna mgonjwa amelazwa kwenye hospitali, lakini sijawahi kufika kabisa kwenye hiyo hospitali. Na inavyoonekana hiyo hospitali ni ya mtu binafsi, kwa sababu ingekuwa hospitali ya serikali angekuwa tayari ameshaniambia. Na ukiangalia kwenye mtaa wetu huu au maeneo haya karibu, hospitali za binafsi zipo nyingi sana. Kwa hiyo mimi sijui kabisa atakuwa huyo mgonjwa amelazwa hospitali gani.
Na hujui alipo. Ah, kudadeki. Haki ya Mungu ni upuuzi. Unajua masuala kumtafuta mtu mzima ambaye hatujui alipo, hii pia ni changamoto. Changamoto kabisa. Oya. Nisikizeni kwa makini jamani. Kiukweli hapa nilipo mimi nishachoka. Sio hata muongo, nishachoka. Na hapa nilipo na usingizi kilo 6. Kwanza hii ndio midango ya kulala. Kwa hiyo naombeni kabisa mniache hapa nikapumzike, nikalale.
Kulala? Yaani baba anakulipa pesa kwa ajili ya kulinda kanisa, kumbe wewe huwa unalala. Basi ngoja nikamwambie.
Hujanielewa vizuri, sio kulala bwana, nimekwambia.
Ngoja nikamwambie baba.
Nenda kulinda na wewe. Ah, wewe mbona utaniwe?
Mama. Mama. Oh, pole sana mama. Pole sana. Kumeshakucha mama. Kumeshakucha mama. Pole, pole. Nilikwambia uje kwenye mti huko, ndio kwenye vitanda vya mjini. Ukasema umeshindwa. Pole sana mama. Pole sana sana. Nyita. Pole sana. Pole sana.
Kumeenda ku weyako weyako weyako, kumesha kucha sasa. Pole pole sana, pole sana. Kumesha kucha sasa mama, inabidi tuwe tayari kwa ajili ya tambiko letu mama.
Lakini Kalolete, naona moto tayari umeshazimika kichwani. Haitaita shida kweli?
Usijali, usijali kwenye hilo, kwa kuwa chungu bado kipo kichwani, hakuna shida. Wakina Banzi wenyewe wanaona kwenye hilo. Usijali mama. Mama, naenda kuifanya kazi yako, nikifanikiwa na kupigia simu. Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda, valiwa kunizaliwe sijaona vazi la sanda.
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya.